Moja kati ya taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa siku ya jana kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na taarifa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia katibu wa baraza la vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bavicha mkoa Mwanza Amani Manengelo anadaiwa kutekwa na watu wanaodaiwa kuwa ni maafisa wa jeshi la polisi. Akizungumza katika tukio hilo kwa njia ya simu siku ya Jumatatu Februari 17, 2025, katibu wa Chadema kanda ya Victoria Zakaria Obadi amedai Manengelo alitekwa Ijumaa Februari 14, 2025 akiwa wilayani Misungwi mara baada ya kupigiwa simu na watekaji kupitia simu ya rafiki yake wa kike, jina lake limehifadhiwa. Februari 14, 2025 alipigiwa simu na watu waliojitambulisha. Ilikuwa ni kama mbinu yeye na rafiki yake pale Misungwi alijishughulisha na ususi wa kusuka wanawake wenzake. Siku hiyo akawa anapigiwa simu kwamba njoo hapa ninakungoja. Alivyofika akakutana na watu fulani ambao hao watu kwa mujibu wa maelezo ya huyo dada walimpigia simu wakidai wanataka kusuka aina fulani ya msuko, na wakakubaliana bei, na kwa sababu walimkuta dada huyo anasuka wateja wengine, wakabaki wanasubiri wakiwa akina dada wawili hivi. Obadi anasema baada ya kusubiri kwa muda mrefu, baadaye dada yule wakasema hawataki kusuka isipokuwa tu walikuwa na shida na mtu mmoja aitwaye Amani, na kisha wakamweka rafiki huyo na wa kike chini ya ulinzi na kumfunga pingu, wakisema wanataka kumpigia simu yake ili aweze kufika. Baadaye wakampigia Manengelo kwa vile walipigiwa na mtu anayemfahamu akaenda. Kwa hiyo amefika pale akawakuta wale watu wakajitambulisha kuwa wanamtafuta, na tayari walikuwa wamejitambulisha kwa huyo dada kwamba kuna fedha fulani ilitumwa kwa rafiki yake Manengelo, sasa hatumpati, kwa hiyo tunataka atusindikize, atusaidie tumpate aliko. Obadi amedai baada ya Manengelo kufika eneo la tukio aliwekwa chini ya ulinzi, ndipo wanaume wawili waliovalia kiaskari wakaongezeka na kumkamata kisha kuondoka naye, wakidai anaenda kulisaidia jeshi la polisi kufanikisha kumkamata rafiki yake Manengelo aliyetuhumiwa fedha kisha kutokomea kusikojulikana, na simu zake hazipatikani tena tangu siku hiyo na wala hajaonekana kokote kule licha ya jitihada za kutafutwa. Lakini kingine ni kwamba yule mdada ambaye alikuwa wanatumia simu yake baada ya kumkamata na kukamilisha misheni yao, walichukua simu ya yule dada wakafuta namba zao. Kutokana na tukio hilo, Obadi amedai chama hicho kinatoa saa 2 kwa jeshi la polisi kuhakikisha kiongozi huyo anaachiwa au kupatikana. Sisi tunaamini jeshi la polisi linajua huyo kijana yuko wapi, ndio maana tumetoa muda wa saa 12 tumpate. Tofauti na hivyo basi wajiandae kutufanyia chochote ambacho wanaweza kutufanya. Moja kati ya media ilifanya mawasiliano ya njia ya simu binafsi na kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Audax Majaliwa, ambaye hata hivyo hakupatikana kwenye simu ili kujua. Ni baada ya juhudi kadhaa za kumtafuta kupitia simu ya ofisi ambayo ilikuwa ikiita pasina kupokelewa. Baadaye tulipopigia kwa mara nyingine haikupatikana kabisa. Hata hivi juhudi za kuendelea kumtafuta kaimu kamanda huyo bado zinaendelea. Sasa nisome comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu anasema tafsiri halisi ya uhuru wa vyombo vya habari utaathirika endapo hili chapisho halitafanyiwa uhalili na marekebisho ili lipandishwe upya. Mtu mwingine anasema kwamba sasa ametoa masaa 12 mpaka sasa hamjafanya chochote, hebu muwe mnaacha miemko. Mwingine anasema wameanza tena kama kawaida, mwaka jana walifanya hivyo na mwaka huu wameanza tena. Mwingine anasema Chadema msipojitambua mtaisha hapa ni kuitisha maandamano ya Bavicha mkoa mzima wa Mwanza na kwenda kituo cha polisi kuweka kambi, ifike mahali tuheshimiane. Mwingine anasema Manengelo aachiwe au apelekwe mahakamani akiwa mzima wa afya kama alivyokamatwa. Mwingine anasema CCM tunaitaka Tanzania yetu, tuiachie Tanzania yetu, nyie ni makatili CCM, Mungu atawalaani na kizazi chenu. Kwa hiyo comment zimeonyesha ni namna gani ambavyo watu wanatamani kuweza kuona muhusika ni nani ambaye ameweza kumshikilia huyu kijana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.